Shughulikia masuala ya elimu. Na sasa wakuu wa shule za umma wanakuwa na wakati mgumu wa kuendesha shughuli shuleni. Hii ni baada ya serikali kuchelewa kutuma shilingi bilioni 28 ya muhula wa kwanza wa shule za upili za umma za kutwa. Walimu wakuu wanasema wamelazimika kubuni mbinu mbadala za kuendesha maslahi ya shule kutokana na kuchelewa huko. Mwanahabari wetu Rhoda Sarmoi Chisenge anatupa picha kamili.
Wiki tatu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza, serikali ingali kutuma fedha kwa shule za umma, hali iliyosababisha viongozi wa shule hizo kuwa na wakati mgumu. Hii ni licha ya serikali kupitia waziri wa fedha John Mbadi kutangaza kuwa fedha hizo zingewasili kwenye akaunti za shule Januari tarehe 24.
The government has not sent any money. And the sad state of affairs is that the government remained with the balances of last year, around maybe 7,000 per child.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa walimu wa sekondari tawi la Nakuru Simon Waita, wakuu wa shule wamelazimika kutafuta njia mbadala ya kuongoza shughuli shuleni.
The principals are borrowing money that is meant for lunch programs. Remember, in the schools that parents pay for the meals of their students. And therefore, if the money is not sent and the parents pay, that money is diverted to other operations because they are allowed to borrow or to do virement. So we find that that money is borrowed to settle for stationery and other operations. And in the coming days, we might find that even the learners will not have food.
Hali hii nayo imefanya baadhi ya shule wakitishiwa kupelekwa mahakamani kutokana na madeni wanayodaiwa na wasambazaji wa bidhaa muhimu.
The suppliers, they are even threatening to take the board of management to court, and some of them have even been served, and we are seeing that the government is not committing.
Isitoshe, baadhi ya shule zimelazimika kuwafuta kazi wafanyikazi wasaidizi ili kumudu malipo yao ya kila mwezi. Wameeleza hofu yao kwamba fedha hizo zikichelewa zaidi, huenda wanafunzi wakakabiliwa na changamoto zaidi, hivyo kuathiri masomo yao. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.